Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukatana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi faraja yetu Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO Wasafi kukataa ofa ya bwana mkubwa Rick Ross rapa kutoka Marekani. Hii ni baada ya rapa huyo kumtagi bwana mkubwa Harmonize naye pia kuwa moja ya listi ya wasanii ambao anatamani kufanya nao collab bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba rapa kutoka Marekani Rick Ross alishawahi kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma. Ngoma ilikuwa inajulikana kwa jina la Waka Waka. Ni ngoma fulani hivi ambayo ili trend kinoma noma, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Rick Ross, I mean manager au CEO wa kampuni ya champagne zinajulikana kwa jina la Belaire, amezungumza kusema kwamba alikuwa anatamani sana kufanya kolabo na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kolabo ya pili ambapo ni baada ya ile kolabo ya kwanza kufanya poa sana, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Rick Ross alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kutagi baadhi ya wasanii ambao yeye anatamani kufanya nao kolabo, I mean Afrika nzima, kwamba baadhi ya wasanii ambao anatamani kufanya nao kolabo kwa Afrika ikiwemo bwana mkubwa Diamond Platnumz, vile vile ndugu yetu Harmonize kwa hapa Tanzania bana. Lakini mara ya kwanza ndugu yetu Rick Ross alipomtagi bwana mkubwa Diamond Platnumz, mashabiki wa Diamond walifurahi sana baada ya kusema kwamba Diamond ndio star mkubwa ambaye kiukweli kwa Tanzania anaendelea kuliwakilisha vema nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wasanii wakubwa wamekuwa ni watu ambao wanatamani sana kufanya collab na ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo baada ya ndugu yetu Rick Ross kufanya surprise hiyo ya kumhitaji Diamond Platnumz kufanya naye collab kwa mara ya pili, alizua taharuki kubwa sana. Lakini mambo yamekuja kubadilika baada ya ndugu yetu Rick Ross naye kuonekana kwamba kama vile ana kigeugeu hivi baada ya kumtagi pia na Harmonize kuwa mmoja wa wasanii ambao naye pia anatamani kufanya nao collab bana. Na vile vile mashabiki wa bwana mkubwa Harmonize nao walifurahishwa sana na uamuzi wa bwana mkubwa Rick Ross kumtagi pia bwana mkubwa Harmonize kufanya naye collab. Sasa baraza hili limekuja pale ambapo mashabiki wa Diamond Platnumz kumtaka Diamond Platnumz asikubali ofa ya bwana mkubwa Rick Ross, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana baina ya hao wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye mgogoro wa mabifu muda mrefu sana. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz sio Wasafi pamoja na ndugu yetu Harmonize. Kumbuka kwamba tokea Harmonize ameondoka Wasafi, amekuwa ni mtu ambaye anajitengenezea sana bifu yeye na ndugu yetu Diamond Platnumz, na mashabiki pia waliona kwamba kama Harmonize anataka kuwa na bifu na ndugu yetu Diamond Platnumz la muda mrefu, basi kama ni bifu liwe bana, kwa sababu kila mtu anafanya kazi kwa namna yake na kila mtu ana maisha yake kiufupi. Kwa hiyo kama Harmonize ameamua kutengeneza bifu na Diamond, basi ni sawa, na ndipo hapo ambapo bifu liliendelea mpaka muda huu. Sasa iweje bwana mkubwa Rick Ross kuwaunganisha wawili hawa kati ya Diamond Platnumz na Harmonize wakati ni watu ambao wana mabifu na mashabiki zao hawataki kuona watu wawili hawa wakiwa karibu. Kila mtu anatakiwa kufanya kazi kwa namna ambavyo yeye anaelewa. Kwa hiyo kiukweli kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz imeonyesha kama vile ameunga mkono mashabiki zake baada ya kuambiwa kwamba asifanye collab na bwana mkubwa Rick Ross, na hii ni baada ya kumtagi bwana mkubwa Harmonize naye pia anatamani kufanya naye collab bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana kama vile amedeny au kuiclash offer ya ndugu yetu Rick Ross kusema kwamba kwa sasa atamani kufanya collab na msanii yoyote yule, anapisha kwanza mwezi wa Ramadhani upite, lakini vile vile yuko bado anapambania ngoma yake Mapozi bana. Kwa hiyo hataweza kufanya collab na msanii yoyote yule duniani. Kwa kauli hiyo ambayo alitoa bwana mkubwa Diamond Platnumz imeonyesha dhahiri ya kwamba kama vile amecrash hivi offer ya bwana mkubwa Rick Ross kufanya naye collab, na hii ni baada ya Rick Ross kumtagi na Harmonize naye pia kuwa mmoja wa wasanii ambao wanataka kufanya naye collab. Kwa hiyo baada ya Diamond Platnumz kuachia hiyo caption, mashabiki wa Harmonize wamesema kwamba Diamond Platnumz hana lolote, amefanya hivi kwa sababu ameona na Harmonize amekuwa naye mmoja wa watu ambao wamewekwa kwenye list na bwana mkubwa Rick Ross ili kufanya nao collab. Kwa hiyo ameona kwamba huenda akafunikwa na Harmonize kwenye hiyo collab, ndio maana ameona aiclash hiyo offer ya Rick Ross, na kwa sababu Rick Ross ni msanii mkubwa sana, hakuna mtu ambaye anaweza akakataa kufanya collab na msanii mkubwa kama huyo kutoka Marekani bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana kama nilivyokuambia hapo hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kama vile kinaendelea kuleta mshangao hivi kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndugu yetu Diamond Platnumz naye pia sasa hivi ni mtu ambaye anapambania sana ngoma yake hii ambayo ameiachia, japokuwa bado video haijatoka, lakini amekuwa ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa sana kuipambania ngoma yake hii inayojulikana kwa jina la Mapozi. Mpaka sasa inafanya poa sana, yenye wafuasi zaidi ya milioni 2 huko.
YouTube bana ambao wameitazama, ni jambo ambalo linafanya poa sana, na ikumbuke kwamba ni audio tu ameitoa. Kwa hiyo sasa hivi huenda ikawa kweli bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa busy sana, ndio maana ame crash offer ya ndugu yetu Rick Ross kufanya naye collab. Wewe mpenzi wa Bio Media unadhani kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz ku crash offer ya ndugu yetu Rick Ross kufanya naye collab kisa bwana mkubwa Harmonize, unahisi kwamba ni jambo sahihi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapo Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.